Ujambo mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tunazungumza michezo. Niko na mzee Malinyi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, lakini vile vile ni mwenyekiti wa tawi la Chui. Tutakwenda kusikia mengi na miongoni mwa mashabiki na wanachama ambao walikuwepo pale visiwani Zanzibar kwenda kulisapoti chama na tuliwasiliana kwa mara ya mwisho. Mzee Malinyi, kwanza asalamu alaikum, na mara baada ya kipindi kirefu, hongera kama si pole kwa matokeo ambayo yalitokea pale visiwani Zanzibar.
Wa alaikum salam, kaifa
Alhamdulillah, kwema. Lakini
salama ise, karibu.
Kwanza nikupe pole au hongera kwa matokeo yaliyotokea pale visiwani.
Wewe useme unipe pole kwa sababu game ya juzi tulikuwa tunashinda, tuliwadhibiti kila engo. Nafikiri nilikwambia hata press ya mwisho tunafanya pale Mwembe Yanga kwamba safari hii wazee wa kazi tumeamua kwenda kufanya kazi, anakwenda kufa hapo Guantanamo Bay au Amani, kwa sababu sisi tuna historia na uwanja wa Amani, sawa. Tuna historia na marashi ya Zanzibar, na mumeona wenyewe mpira uliopigwa pale, hakuamini. Na nimepiga chuma safi kimekataliwa.
Wasema ni offside.
Chuma safi nimepiga chuma safi, hakina ubishi. Tumemtumia mpaka Kolina, tumemtumia mpaka Kolina ile goli, kasema ile goli safi halina ubishi. Waamuzi tu wa Afrika kwa sababu pengine wana mazonge mazonge yao, lakini goli halina ubishi safi.
Lakini alishainawa alivyoshusha Selemani Mwalimu.
Kolina anasema Kolina, nasema hivi, tumemtumia Kolina, refari wa dunia Kolina, tumemtumia kile kipande wapi? Sawa, tunaomba tuangalizie hii ili goli lina kasoro gani? Katujibu, hamna kasoro, goli safi. Hayo ni matatizo ya mwamuzi tu.
Kwa hiyo Simba amenyongwa.
Hii tumenyongwa. Sasa wanataka Yanga afunge goli gani?
Lakini kwenye comment wao wanasema kama umeshindwa kuifunga Yanga hii isiyokuwa na Pacome Peodoh Zouzoua, Yanga ambayo ilikuwa inacheza kwa low performance, utaifunga Yanga gani? Na wengine wakasema ya kwamba Simba kuifunga Yanga ndo basi tena, kutokana na kushindwa kushinda katika mchezo wa Machi 1 hapo Guantanamo Bay.
Hayo maneno tu, maneno tu. Kwani sivyo tunasema Morris Abraham akwepo. Sawa sawa. Wengi tu hawakucheza. Huyo Pacome atachezea wapi? Nilikwambia Simba sasa hivi imeimarika. Imeimarika.
Ubora wenu ulikuwa wapi?
Tulikuwa tuna tatizo upande wa libero. Wa libero. Naongea lugha za mpira hizo. Libero.
Libero ina maana gani?
Libero. Make libero. Sawa. Haya maneno ya libero yalikuwa yakipendwa kutamkwa na mtangazaji marehemu Ahmed Jongo au Charles Hilary.
Libero ina maana gani? Tupe maana ya neno libero.
Sawa, libero. Libero manake ni yule au mkebe.
Libero maana yake nini?
Libero au mkebe. Center half nambari 5. Tulikuwa tuna tatizo hilo kwa sababu Chamuka Labo alikuwa mzito.
Sawa sawa.
Ushaelewa? Tumepata Ismail Traore, beki mwizi mwizi.
Ule.
Umeona mwenyewe. Umeona mwenyewe. Sawa? Umeona mwenyewe Tula Ismail Traore alichokuwa anafanya juzi ile pale. Hakutembea mtu. Huyo Depo alikuwa anamsifia, alikuwa kama kuku ana kaumwa sotoka. Si unajua kuna ugonjwa fulani kuku sotoka, unaweza kwa kuku banda zima yani. Ananyongea tu kuku anakufa. Ndiye alikuwa Depo siku ile pale. Katembea Ismail Traore, mipira yote ya juu anacheza yeye, anacheza yeye. Sawa? Alafu amekuwa kama kocha. Beki kama kocha, ingine Chama akichelewa anamrudisha, wai rudi hapo. Mpaka anapokea rudi hapo unachelewa. Kagoma rudi kuja. Yeye tayari kishahamisha mpira hapo. Ushalewa? Kisha hamisha mpira.
Enjoy.
Tulikuwa tuna tatizo kwa mfano mtu akutuliza mipira. Kristo Chama amerudi kutuliza mashambulizi. Sawa? Tulikuwa tuna matatizo ya striker. Mmemwona Luemba alichokifanya, Luemba alichowatikisa siku ile. Tulikuwa tuna tatizo la mawinga wawili. Huku kuna Libasi Gwei, huku kuna Anset Aura.
Anseura.
Angalia wale kutikiswa siku ile. Kuna wakati sasa kitu ambacho kilichonifurahisha mimi zaidi pale Libasi Gwei alipokuwa anachukua mpira anaanza anamtikisa Israel Mwemba, Israel Mwenda, alafu anasogea katikati kwa Baka, anamtikisa Baka, alafu anamfuata Shabalala, anatikisa hapo anarudi katikati kwa Baka hapo
Alikuwa anafanya anavyotaka.
Alafu anaiweka pale, inatoka pale bahati mbaya. Inatoka pale bahati mbaya. Kaka, Simba inarudi Ahmed Kagere, Simba Emmanuel Okwi, hapa Nixon, hapa Chama, hapa Dilunga, nyuma kuna Onyango, kuna Josh, nyuma kuna Onyango kuna Pascal Wawa.
Siri ya performance ya Simba katika mchezo ule, pengine mlikuwa bora wapi hasa mkaenda kuishika Yanga kwenye maeneo yote muhimu?
Tulikuwa bora sehemu zote zile. Mimi nimefurahi sana yale maneno yote tuliyozungumza siku ile Mwembe Yanga kwamba waende wakacheze hii dabi wakaongeze energy. Sawa? Kwa asilimia hata 95. Sawa? Tunawafunga Yanga. Na kweli walikuwa wanafungwa. Wachezaji wa Simba siku ile hawakucheza mpira mnaojua nyinyi ule. Mdogo mdogo wa slow, walikwenda wakacheza nguvu.
Kama tunavyotaka inapotaka kuchezwa dabi. Ilichezwa ni ile dabi ndio ile ilichezwa ile siku ile kwamba mtoto hatumi sokoni, mtoto halali na chenji. Sawa, Orlando Orlando, mbwa kala mbwa. Mpira uko hapo unapangusiwa hapo hapo kichwani tu. Maswala utapasuka kichwa, shauri yako na timu yako. Ndicho kilichofanyika siku ile. Ngado kwa ngado ile. Hakutembea mtu. Depo aliwekwa hapa kifuani. Rushine kamweka depo hapa. Ndivyo nilivyotaka mimi mpira ule. Yaani nilifurahisha sana. Na hata hivyo wakati wote naweza nikaenda kambini na soda zao nataka nipeleke. Imenifurahisha, yani imenifurahisha mno. Amenikumbusha mabeki kina Frank Sangabwali ile. Utembee wakina Asmani Juma Chama, wakina Lina Shomari wanacheza namna ile.
Ni hatari.
Okelo si umemuona Okelo, mambo Okelo hajamaliza kunyonya.
Star boy.
Kuna mpira mmoja alikwenda na Rushine ule mpira. Akataka kuutia hapa ili aurudishe hapa, akaibiwa kichwa pale pale yani. Ka Okelo kanaanguka tu, kanakumbuka kunyonya maziwa ya mama yake. Okelo bado mtoto mdogo. Sasa tunataka Simba wacheze mechi zote namna ile, tutakuwa mabingwa. Yaani energy ya siku ya Yanga wasiiache ikachezwa vile.
Licha ya gap la pointi 5.
Nyepesi sana. Kwani nyinyi mna ahadi na Mwenyezi Mungu amemwambia Yanga atashinda mechi zote?
Wao wanasema hakuna.
Nasema hivi, wana ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba wao watashinda mechi zote.
Kama wao wameshindwa, kama wao wameshindwa kumfunga nani atamfunga Yanga?
Refari yule pale. Unafikiri mechi ya pili hapa Lupaso atafanya kitu kile? Mwamuzi atafanya ujinga ule tena? Ingekuwa Lupaso pale nafikiri kingeeleweka pale Nasema hivi.
Kila dabi mnalia na marefa.
Si umeona? Chuma safi refa akakataa. Chuma safi hakina ubishi. Tumekituma kwa Kolina. Kolina anasema ni goli safi halina ubishi. Mwamuzi tu matatizo yake kama mwamuzi. Sawa.
Turudi kwenye makocha wawili Sambamba na kocha wa Young Africans.
Kama alikuwa viroba vya unga au nini?
Nani alikuwa bora kimbinu hasa? Kwa sababu kulikuwa kuna maneno ya chini chini ya kwamba huenda kocha wa Yanga alizidiwa na baadhi ya mashabiki. Sifahamu kama ni wa Yanga kweli, siwezi kuthibitisha hilo kwenye comment, wanasema kwamba kocha hatuna na aweze kuwaachia timu yao. Labda hili unazungumziaje? Ni kweli kocha wa Yanga alizidiwa kimbinu?
Sasa ni kwamba umefika wakati wao kufukuza makocha kila siku. Umefika. Steve Barker kiboko, yani kiboko ya makocha wa kufukuzwa amekuja Steve Barker. Yani kiboko ya kufukuza makocha wa timu za ligi kuu Steve Barker amefika tayari. Israeli Steve Barker alimzidi kwa mbinu zote. Sawa? Kwanza kucheza striker siku ile. Akatia mawinga. Alafu pale katikati alimweka yule Kante. Alitembea na Damalo. Kwamba unakwenda kucheza mpira wa mchangani. Na kaenda kucheza vile vile mpira wa mchangani ile. Damalo si unasema na faulo nyingi? Sawa? Damalo si unasema na faulo nyingi? Siku alikuwa mnyonge tu, alikuwa mnyonge kama atakuvushwa baibui.
Lakini wao wanasema ninyi hamkuwa bora, muwe bora ilibidi muwafunge siku hiyo.
Sikiliza. Tumewafunga refari hataki. Goli mmeliona.
Lakini na wao wanasema Dube amenyongwa kwenye offside ile ilikuwa offside.
Sasa alifunga si mpaka afunge.
Sasa refa angeacha.
Alifunga si mpaka afunge.
Lakini unakubali kwamba ilikuwa sio offside.
Alikopigiwa Dube yuko mbali, mabeki tayari walishasogea kutoka kuziba.
Alikuwa amebaki na Kasali.
Atasemaje alikuwa yuko mbali? Kasali wapi? Kwa sababu ule mpira kabla hajaingia kwenye box, mabeki walishaingia tayari. Yes, alikuwa upande ule. Kwani alikuwa amemface Kasali.
Angekosa Dube pale. Angekosa Dube pale.
Mbona ile ya kwanza kakosa? Siku moja bali poa hivi na hivi Kasali Na ile singejaa.
Ile haikujaa mguuni.
Ule mpira una mambo mengi kaka.
Pengine angempiga kanzu pale.
Nasema hivi, ule wa siku ile, yule goalkeeper hatuna shati pale. Hatuna shati. Hatuna shati. Umeona zimepigwa kama mbili kachukua kapu kapu.
Wewe unaona Dube angekosa pale?
Dube mchezaji bwana.
Kama sio refa amemkatili.
Dube mchezaji, Dube mfungaji. Dube anafunga magoli ya bahasha.
Yanga ananyoa.
Dube anafunga magoli ya bahasha. Tayari rais wao anakuwa wameshafanya mazungumzo jana yake, pengine huko Shibamu au mjini huko au wapi, tayari bahasha ishatembea. Dube anakwenda kutekeleza tu.
Vile vile wanasema kadi nyekundu Loemba alipaswa kupewa aliyompiga Dickson Job.
Aliyompiga Dickson Job.
Dickson Job pale.
Kwani mara ngapi Simba wamemuumiza wachezaji? Diarra mbona hakupewa kadi siku alimemuumiza Kibu Dennis? Diarra mbona hakupewa kadi aliyemuumiza Kibu Dennis? Kama kila mpira wa Simba na Yanga mchezaji akiumia apewe kadi nyekundu. Diarra amefanya mara mbili. Anamuumiza Kibu Dennis, anamuumiza nani? Nani huyu nani? Aucho. Aucho alimuumiza yule Said nani? Said Kanute. Mara mbili mbona hakupewa kadi nyekundu? Inategemea kaumia, faulu imefanyika wakati gani?
Kwa hiyo tukubali refa alibalance mchezo sasa.
Hakuna kubalansi. Faulu ni ya kawaida, goli limenyongwa. Faulu ya kawaida.
Offside.
Offside haikuwa offside.
Kwa hiyo Dube alikuwa onside.
Nasema hivi. Dube alikuwa offside kweli. Kwa sababu wakati mpira unapigwa, Dube alisimama nyuma ya mabeki. Dube alisimama nyuma ya mabeki. Sawa? Mpira unapigwa, mabeki wako mbele. Dube alisimama nyuma yao. Ndio yeye akawahi kutoka. Mshika kibendera namuona, mshika kibendera tukamuona. Sasa sema offside.
Kwa Simba hii na moto ambao ulionekana pale Guantanamo Bay.
Yeah.
Nani wakwenda kuuzima moto huu?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna, pengine Al Ahly.
Ah?
Afrika Al Ahly. Na Al Ahly yenyewe jiangalie. Na akifanya mchezo mimi nataka nikampiga hapo hapo Cairo goli 3 naondoka.
Unazitabiri vipi mbio za ubingwa?
Hapo hapo Cairo, Ile mziki ule. Eh? Ndio maana nimekwambia ubingwa bado.
Ubingwa?
Hizi point 5 zinakwenda kuleta historia ya 2003 mpaka mechi ya mwisho. Mpaka mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho Yanga amepakia kanga hapa. Anakwenda Mbeya kucheza na Prison. Simba wote kimahesabu, chama cha mpira, wananchi wote tunasema Simba itashika nafasi ya 3. Sawa, ambaye alikuwa anamtishia Yanga kuwa bingwa ni Mtibwa peke yake. Pengine anaweza kawafunga wale vijana kule Tanga. Simba ashike nafasi ya 3, lakini pafika saa 12 tulifanya maajabu. Tulifanya kitu tunachoweza. Tumemtungua mtu goli 2, si ndio mabingwa. Yanga akachukua goli 3, huko kafunga goli 2. Sisi mabingwa. Ndio inakwenda kuwa safari.